Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Ladies and gentlemen, how are you? How's today, guy? I think everybody's okay. Kuna kitu nilikuwa nataka niambie baadhi ya wanaume wako wanakaa kwenye media wanazungumzia kuhusu single mom. Hata wanawake pia nimewasikia baadhi yao video zao wanasema, kwani single mom ni nini? Ni wamalaya, hawana lolote, wanatafuta mabwana. Sikia nikwambie, wewe mwanadada umezungumza hilo neno, labda wewe ndio unatafuta mabwana kwenye media. Watu tuko kwenye media kwa ajili ya kazi na kwa advice. Guys, you supposed to respect yourself. Sio kila mtu yuko kwenye media anatafuta mabwana. Wakati tuliolewa tuko wadogo, tulikuwa na tuliwapata mabwana kwenye media. Wanawake sisi tunajiamini baadhi yetu, na ndiye maana hatuko kwenye media sababu ya mabwana, tuko kwenye media sababu ya kwa advice. You understand? Don't talk the shit. Before to talk, you supposed to think. You understand? Even men who talk the nonsense about the media, single mom, single mommy, single mommy. Guys, as a single mommy who respected their self, respected their body, who know how to focus to look the money. Not every single mom is a makosha, is a bitch. No, don't think about that, guys. Please respect yourself and people can respect you. Don't lose the respect about the people's, guys. Please, jiheshimu, utaheshimiwa. Baadhi ya single mami wana focus their self, wanalipia watoto ada ya shule, wanajilipia nyumba, wana malengo, wana vipaji, wanajiamini. Baadhi yetu tunajiamini, and then tuko na sense. Sense sio kwenda shule, sense kuna original sense ya kuzaliwa nayo. Asi tunajiamini, tunayo, alhamdulillah, tuna appreciate. Sasa kwa hiyo ambao mko mnaongea single mami, single mami, single mami is